Siku ya leo Diamond Platnumz amemake headlines nyingi sana. Tunafahamu anajiandaa kwa sababu ama kwa ajili ya show yake ambayo inafanyika hapo kesho Lamada Resort, ambayo ni funga mwaka akiwa yeye na Zuchu. Sasa katika interview aliyoifanya na The Switch, kipindi ambacho kinaongozwa na Omari Tambwe pale Wasafi FM, aliweka wazi juu ya namna ambavyo watoto wake katika muziki kwa maana ya Harmonize pamoja na Rayvanny walivyo kwa sasa, lakini na zile gharama ambazo zilitumika wao kuondoka. Amemake headline kutokana na kauli aliyoisema kwamba Rayvanny amemzidi Harmonize. Kwa nini amemzidi Harmonize? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa. CEO wa lebo hiyo ya WCB na superstar Diamond Platnumz kupitia exclusive interview aliyoifanya na Wasafi FM, kama nilivyokujulisha kupitia kipindi cha The Switch, amebainisha kuwa kati ya wasanii wake wawili waliojiunga katika lebo hiyo, yaani Rayvanny pamoja na Harmonize, ni Rayvanny ambaye amelipa pesa nyingi zaidi wakati anaondoka kwenye lebo hiyo kumzidi Harmonize ambaye ni Konde. Licha kutotaja kiasi kamili cha pesa ambayo Rayvanny ameilipa ama Diamond ameipokea kutoka kwa Rayvanny, amesema Rayvanny ndiye aliyelipa pesa nyingi zaidi. Pia amemtaja kuwa ndiye msanii mwenye mafanikio makubwa katika wasanii wote waliotoka WCB, kwamba kwa mafanikio Rayvanny ana mafanikio makubwa kuliko Harmonize. Nikimnukuu kauli yake amesema hivi: katika wasanii waliotoka WCB, Rayvanny ndiyo msanii ambaye hajawahi kunitukana na ndiyo msanii ambaye anachukua tuzo nyingi ambazo hata mimi niliwahi kuchukua, lakini hivi juzi tu amesign deal la zaidi ya bilioni 1, na amemalizia hivyo kwamba ndiye ni mwenye mafanikio makubwa zaidi kwa sababu deal aliyoisaini hivi karibuni ni zaidi ya bilioni 1, kwamba Rayvanny hajawahi kumtukana popote, lakini pia ndiye ambaye amezidi kiasi cha pesa kulipa na amekuwa na mafanikio makubwa zaidi. Nini mtazamo wako? Acha comment hapo chini. Hii ni Hatua TV with you everywhere.